Baba kamuua mtoto, mtoto kamuua baba, sijui kizee gani kaambiwa mchawi kauliwa. Yani hivyo. Mpaka leo asubuhi IGP kanipa ripoti huko Dodoma, watu watatu wamekutwa chumbani wameuliwa, watu watatu. Lakini yanapotokea haya yanatokea kwenye maeneo yetu huko, lakini kimya mpaka polisi ibuke iseme, wengine hawasemi. Lakini inashangaza kwamba kifo cha ndugu yetu Kibao kimeibua wimbi kubwa, kulaani, kusikitika, kulaumu, kuita serikali ya wauaji, kufanyaje. Hii sio sawa. Kifo ni kifo. Tunachotakiwa kufanya Watanzania wote, tukemeane, tusimame imara kukemea mambo haya. Damu ya Mtanzania ituume, tusiwe tunamwaga damu bila sababu. Lakini nilikuwa nasikiliza kwa makini maelezo yaliyotolewa na Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi. Nimerushiwa na nimeisikiliza vizuri sana clip ya Mheshimiwa Slaa wa Chadema na vile vile clip ya yule ndugu Joseph Yona wa Chalinze, wote wakitoa taswira ya mipango ya uvunjifu wa amani inayopangwa na baadhi ya vyama vya siasa. Na yaunganisha haya na maamuzi ya kikao cha tarehe 11 Septemba mwaka huu kilichofanyika au kilichofanywa na chama kimoja cha siasa kule Ngulelo mkoani Arusha, kikao ambacho kimeazimia
Nikiwa kwenye kikao nikaisikiliza hotuba ya rais na nikasikia maneno ya rais, namna ambavyo anafanya kama kifo cha Ali Kibao ni kifo rahisi. Anataka watu wazoee vifo, kuuawa, na waone ni kitu cha kawaida tu, na anashangaa kwa nini mabalozi wanapigia kelele kuhusu kifo cha Ali Kibao. Amiri Jeshi Mkuu, rais wa nchi, halioni tukio la Ali Kibao kwamba ni tukio la pekee, kwamba katika jiji la Dar es Salaam lenye vyombo vya usalama kukiwa na mwanga, basi linaweza likawa ambushed na watu wenye silaha na kumchukua mtu na kumteka na kumuua. Huwezi kusema kwamba hili ni jambo la kawaida tu. Rais haoni nyakati kwamba tukio hilo limetokea siku chache toka wakina Deo Soka, Jacob Mlai, Frank Mbise na wengine wakiwa wamepigiwa simu kuitwa, wakatekwa, wamepotea, hawajulikani wako wapi. Rais haoni. Haoni kwamba matukio haya yametokea siku chache toka viongozi wa chama kikuu cha upinzani tarehe 11 mwezi Agosti 12 wakikamatwa, wakipigwa katika shughuli ya kawaida za kisiasa halali kabisa. Rais ameshindwa kuunganisha mnyororo wa matukio na kusikiliza sauti za wananchi wanaona kuna tishio la usalama, kuna tishio la amani, kuna tishio la haki. Sauti sio za wananchi tu na walioathirika, sauti za viongozi wa dini, sauti za wazee, sauti za jumuiya ya kimataifa. Rais ameshindwa kusoma alama za nyakati na kusikia sauti zote hizo, alafu bado anajiita mama. Mama ni mlezi, mama ni msikivu, anaweza kusikia hata sauti ya mtoto akiwa tumboni, anaweza kusikia sauti ya mtoto akiwa mchanga na kumuelewa. Rais shindwa kusikia sauti zote hizo. Sasa sauti ya watu ni sauti ya Mungu, na rais anayeshindwa kujua thamani ya uhai Uhuru, maisha. Ni rais ambaye anastahili kuondolewa madarakani kwenye sanduku la kura. Sasa uchaguzi wake ni wa mwaka 2025, uchaguzi mkuu wa udiwani, ubunge na urais. Lakini safari hiyo ya kumwondoa madarakani mwaka 2025 lazima ianze na safari ya kuiondoa CCM madarakani kwenye kila kitongoji, kwenye kila kijiji, kwenye kila mtaa katika uchaguzi wa mwaka 2025. Mchakato wa katiba mpya umesimamishwa kinyemela. Lazima kuendelea BAWACHA kushirikiana na BAVICHA na kushirikiana na chama, swala la katiba mpya liendelee, lisilale. Lakini zaidi ya jambo la katiba mpya, kuna mchakato unaoendelea hivi sasa wa kuandika dira ya taifa ya mwaka 2050. Nazungumza na nyinyi wakina mama kwa sababu mpo ambao mna watoto wadogo kabisa ambao watakuwepo mwaka 2050 wakiwa watu wazima, na mpo ambao ni vijana wadogo wa kike ambao Mwenyezi Mungu akiwajalia mtakuwepo mpaka mwaka 2050. CCM wameamua kimsingi na serikali yao kuandika dira ya peke yao kwa namna walivyounda ile kamati ya kutengeneza dira na mchakato unaoendelea. Na taarifa nilizonazo mimi ni kwamba wanapeleka huu mchakato haraka haraka ili kwenye mkutano wa bunge wa mwezi Juni mwaka 2025 wapitishe hiyo dira ya taifa itakayoongoza nchi mpaka mwaka 2050. Watuamulie nchi iweje kwa miaka 50 ijayo, wakiwa wenyewe ndani ya bunge ambalo kimsingi kwa sehemu kubwa ni bunge la chama kimoja. Wanataka watuachie dira na maono na mipango ya muda mrefu, mipango mibovu. Kwa sababu hiyo, pamoja na mapambano makubwa tulionao ya kiuchaguzi, lazima wanawake, mnaweza mkaunda tu kamati maalum ya wanawake, kawa na wanawake wachache ambao wanashirikiana na chama kufikiria hili swala la dira ya kuelekea mwaka 2050. Niliwakabidhi BAVICHA jukumu hili ikiwa kwenye siku ya vijana kule Mwanza, lakini inaonyesha BAVICHA kukatoa na wakabidhi, tuliona BAVICHA wanaweza, kwa sababu ni vijana wataishi mpaka 2050, watalikimbilia hili jukumu kwa uzito. Lakini kwa bahati mbaya BAVICHA walimezwa zaidi na katiba mpya na hili hawajalishughulikia kwa ukaribu. Kwa sasa ni wakabidhi na nyinyi BAWACHA. Si lazima mfanye wote, mna uwezo wa kugawana majukumu. Wengine wanapambania hili, wengine wanapambania hili, muunde timu kwa ajili ya kazi hiyo ili tushirikiane kwa pamoja kuweza kutengeneza misingi thabiti ya taifa letu ya muda mrefu.